Ujambo ndugu msikilizaji, furaha yangu kubwa ni kuona ukiwa unasikiliza makala ya Maoni Yako. Makala yanayoandaliwa nalo shirika la Benevolencija yanazungumzia amani na maridhiano kati ya jamii na utatuaji wa mizozo katika ukanda wa nchi za Maziwa Makuu, tukitaja upande wa magharibi mwa Rwanda, Burundi na nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpendwa msikilizaji, juma hili tutajadili kuhusu mbinu za kuangazia sheria katika mikoa ya Kivu kwa kuboresha amani ya kudumu katika ukanda wa Maziwa Makuu.
Mshindi wa tuzo la Nobel ama Prix Nobel mwaka wa 2018 Dr. Denis Mukwege ameyataja mara kwa mara katika mkutano wa Umoja wa Ulaya kwamba wahalifu walioua jana tena hujificha katika jeshi na katika vyombo vya sheria nchini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika nchi ya makanda ya Maziwa Makuu ambako visa vya ukiukaji vinazidi kuripotiwa. Mshindi huyu wa tuzo ama Prix Nobel anakuwa akiomba kuwekwa nchini DRC mahakama ya kimataifa itakayohusika na kuamua kesi ya mauaji ya kikatili na uhalifu uliofanyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ambao mpaka leo unazidi kuendelea. Katika mpango huo, magavana wa jimbo ya Kivu Kusini, Kaskazini na Ituri walionana na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kutafuta suluhisho ya kisheria kufikia kupokonya silaha nzito zinazodhibitiwa kinyume na sheria na kuona namna gani makundi ya kivita yanaweza kujiripoti katika jeshi la taifa la Kongo, makundi ambayo yanazidi kuongezeka na kudumu katika mikoa ya Kivu Kusini, Kaskazini na Ituri kwa kufanyikisha miradi ya wapiganaji wa zamani. Mpendwa msikilizaji, tume la Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO limepinga wazo la kuchanga makundi ya wasi walioshikilia silaha kwa kuyumbisha usalama wa nchi katika jeshi la taifa. Wazo hilo limepokelewa vema na walio wengi katika mkoa wa Kivu Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shirika la raia upande wake linaunga mkono wazo hilo, na kulingana naye mratibu jimboni wa tume la kiukanda kwa sapoti ya mchakato ya uhamishaji, upokeaji, ujisalimishaji, kujiunga jeshini na kuingia katika maisha ya kiraia kwa Kifaransa, tunakuwa tukisema Commission interprovinciale d'appui au processus de sensibilisation, désarmement, démobilisation et réintégration communautaire, CIAP. Bwana Benjamin Kalumire, usajili wa watu katika jeshi unatakiwa kufata taratibu ambao unafanyika kwa mtu kuingia katika jeshi na siyo kuchangachanga tu. Makundi kadhaa yanayomiliki silaha kinyume na sheria yametoa wito kwamba mauaji yaliyofanywa na makundi mengine yanayoshikilia silaha na waasi yanatakiwa kufikishwa mbele ya mahakama ya kitaifa na ya kimataifa ili wajibu kwa makosa yao.
Katika kipindi hiki, mpendwa msikilizaji, tutajiuliza maswali mbalimbali. Je, unadhani kwamba kutokuhukumiwa na kufuatiliwa kwa kesi kunaweza kuwa chanzo cha mizozo isiyomalizika? Je, sheria inaweza kuleta suluhisho katika mizozo ndani ya jamii kutokana na mauaji na vifo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Aina gani ya sheria ichukuliwe kwa kumaliza vitendo vya ukatili na mauaji hivyo mashariki mwa Kongo? Namna gani shirika na jumuiya mbalimbali zinasaidia wahanga wa mauaji na vitendo vya ukatili vilivyoendeshwa wakati wa vita vya mwaka wa 1993 hadi mwaka wa 2003? Kwa nini basi sheria ina mipaka na mapungufu ya kutumika ipasavyo? Walikwa wetu ni wengi, mpendwa msikilizaji.
Mpendwa msikilizaji, masuala haya na mengineyo tutayazungumzia na kupata majibu yake katika kipindi hiki kipya, Maoni Yako. Ikiwa una maoni, maswali au pendekezo, usisite kutuandikia kupitia namba yetu ya simu 09 75 48 42 42. Waweza vilevile kutupata kupitia ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Colette Salima toka mjini Bukavu, Gilen Kavira toka mjini Goma, tunakualika kama kawaida kujiunga nasi katika makala haya.
Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unakumbwa na vita vya mara kwa mara, pia migogoro ya makundi ya kivita yanayosikilia silaha kinyume cha sheria kwa upekee pande ya Kivu Kusini na Kaskazini. Kwa kumaliza hali hizo zote, wafanya siasa wengi, mashirika ya kiraia na wadadisi wa mambo walifikiri kuchanga makundi hayo na jeshi la taifa huenda ikawa damu ya kutibu tatizo hilo. Wakati huo inaonekana kwamba makundi yanayoshikilia silaha yanazidi kuongezeka siku kwa siku, visa vya usalama mdogo kuendelea kuripotiwa katika miji na vijiji tofauti vya mikoa ya Kivu Kusini na Kaskazini. Makundi hayo yamebadili na kuongeza mfumo mpya wa kikatili, pia uharibifu wa mazingira. Mfano tunao ni katika mbuga la wanyama la Virunga, mkoa wa Kivu Kaskazini. Kutokana na sababu zote hizo, pendekezo nyingi za kutafuta dawa zikaja kwamba kuundwe mahakama ya kimataifa kwa ajili ya kuamua kesi za kikatili hapa nchini DRC kwa kutegemea kurudi kwa amani ya kudumu katika mikoa ya Kivu. Wahusika wa kutafuta njia hizo leo ni maafisa ya kijeshi watakaojibu mbele ya mahakama za kijeshi wanaofanya kazi ya uzalendo katika mazingira magumu.
Katika mkoa wa Kivu wa Kusini tutajielekeza Pakatogota, kijiji kinachopatikana kati ya Kamanyola na kijiji la Uvira. Tarehe 14 Mei mwaka wa 2000, zaidi ya wananchi wasiokuwa na hatia 315 waliuawa na waasi ambao walikuwa wakidhibiti mahali hiyo. Miaka 20 baadaye, waanga na wakaaji wa moja wa mahali wanahuzunika kuwepo ukimya na kutokufuatilia mauaji haya, na hali hiyo inawasononesha na kuwafadhaisha. Hao vilevile wanakuwa wakiomba wale walioua ndugu zao waweze kuhukumiwa. Mtasikiliza pia wakaaji wa Kasika pande ya Mwenga ambao vilevile wanaonesha magumu wanayo.
Ndio najua kama sheria inapaswa kuleta jibu au kuleta réponse kwa sababu ina catégorie mbili. Kuna ile wanaita donc madommage intérêt, wakati kama kitu kama vile mauaji, kama vile massacre inafanyika pa Katogota. Kwanza il faut vraiment que wale ambao wamefanya hii mauaji wahukumiwe. Deuxième catégorie, il faut ba victime bakuwe indemnisé, donc ile madommage intérêt. Wakati sheria inafanyika, wanaita wale wa wanaita waanga, vraiment kila mtu atajitetea, na kama ule mtu ambaye ataonekana kama responsable wa massacre ambayo imefanyika pa Katogota, il faut vraiment apate gazabu na ba victime bakuwe indemnisé. Kama mouvement yenyewe ya RCD Goma ni parti yenye iko kubwa na pour le membre responsable bako hata mu gouvernement congolais, faut quand même va répondre parce que fait une partie yenye inajulikana. Et deux, et sur le plan international, au fait que même si ya kwa tribunal yenye iko destiné pour le matuerie na massacre ambazo zilifanyika avant création ya ce pays ya 2002, haiko tu Katogota, kama vile Kasika, Katogota, Makobola.
Ndio ninayo ile uaminifu, maana sheria ni kwa watu wote. Ndio sababu kama tunaweza pata mlango vraiment, sisi watu wa Katogota tunaweza kuwa tayari kwa kusindikiza, wala watu wenyewe wanaweza tusindikiza, tuko nyuma yao, wala wanaweza tufata nyuma, sisi tuko tayari kwa kufuata sheria.
Wakati tunakuwa tunakumbuka ile vitu ambayo ilifikia ile wakati pale Kasika, donc inakuwa ma émotion, na wakati inafika ile date unakuwa unakumbuka kabisa, unasikia machungu moyoni kabisa baba. Inakuwa leo vendeza vitu vilipitaka, tunaanza tu ona basi vitu vile gisi vilikuwaka, hatujua kama tukimbilie tena kwa nani. Kusema kweli, baanga ya ile vite ungambo yetu tuwe tena na espoir ya kusema kama tunaweza rudishwa musheria yetu, kwa sababu batu benye balifanyaka bile biko abakwake condamné, bengine biko muma basaka kwa protégé na maimmunité parlementaire, biko ma bureau climatisé Kinshasa. Kama kunaweza kuwa shi, tunaweza shukuru na tunaweza kusindikiza kwenda nyuma na kulalamika ili turudishiwe sheria yetu. Unajua kuchinja watu, tulipoteza watu wengi sana, wadada, washangazi, wajomba, watu wengi sana tulipoteza.
Msikilizaji, umetoka kuwasikiliza pamoja nasi waanga wa mauaji ya Katogota na Kasika. Wote wanasubiri kwa unyonge ili sheria ipate kufanya kazi yake dhidi ya wahalifu wa mauaji hayo. Wazo hilo linaungwa mkono na shirika nyipya la raia ya kizalendo NDC. Upande wake, mratibu wa shirika hilo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jean Chrysostome Kijana, muda umefika sasa wa kutaja wazi wazi ili sheria itende kazi yake.
Ndiyo, kitu ya kwanza sisi kama vile shirika la raia yenye tunafanya ni uhimizaji wa wananchi wote kwa jumla na kwa namna ya kipekee wale wahanga fulani fulani wa mambo kama vile mauaji na hata kama mambo kama vile ubakaji, kuhimiza wananchi. Kwa sababu gani? Kusudi wananchi wapate hiyo zamiri, wajue kama hiyo maafa fulani fulani yenye imewafikia na yenye imefikia nchi yetu Inastahili siku moja iweze kutengenezewa tia mahakama fulani fulani za kisheria. Kwa ya pili tunafanya ni kazi ya kujulisha, kutambulisha hiyo macrimes zote, hiyo maafa zote, maukiukaji yote ya haki ya binadamu yenye imepitikana huko na kule. Tunakuwa na kazi ya kuweza kuifaire connaître.
Na ni kwa sababu gani muda huu ndio watu wanakuwa wakisimama na kuomba kwamba wahanga warudishwe katika haki yao?
Ndiyo, unajua kila kitu inakuwa na wakati yake, na kwa sasa kama tunaanza kupaza sauti zaidi na zaidi ni kufatana na maopportunités zenye zinaonekana leo. Unajua kama leo tunakuwa na uongozi mpya, na huyo uongozi mpya umetuambia kama katika mapriorités kunakuwa hiyo lutte contre impunité, kunakuwa hiyo kupromouvoir état de droit, na ndio imetusukuma tuweze kupandisha sauti zaidi.
Na unadhani kwamba kwa sasa raia kabisa watakuwa wakiweka matumaini kwa justice kufuatana na yote ambayo inakuwa ikionekana na méfiance ambao wakaaji wanakuwa nayo?
Kama watu wanaanza kosa hiyo confiance ni kufatana na matendo fulani fulani ya wale wenye kuwa na jukumu kutatua mizozo kupitia sheria yenye wanatuonesha. Mara nyingi wanakuwa ni watu wenye hawaseme kabisa uwaki, ni watu wenye hawajilaisser conduire na justice. Mara nyingi wanakuwa wakiitika marupurupu, na sisi tunaendelea kuambia wananchi kama ni jukumu la kwetu kama vile watoto wa Kongo kuweza kupatia wale waanzi confiance, na ndio maana tuko tunafanya hata plaidoyer ya kuangalia namna gani kunaweza kuwa matribunal zenye zinaweza kuwa na compétence ya ngazi za juu na compétence ya ngazi ya kimataifa. Hata hiyo tunalalamika tukisema tribunal spécial pour le Congo, na hiyo zamiri na wenye wanaweza kusaidia kabisa kutia wananchi katika kiao na kurendre justice kadiri inastahili.
Na kufuatana na hiyo ambayo nasema serikali ya nchi inaweza kuwa kabisa na hiyo mamoyen ya kuweza kusaidia ili justice hiyo iweze kufonctionner vizuri.
Ndiyo, mamoyens haiwezi kosekana. Unajua Kongo ni nchi yenye kuwa na utajiri nyingi sana, donc kusema kama moyen inaweza kuwa tatizo itakuwa ni kudanganya. Yenye inaweza kuleta shida ni hiyo tunaita volonté politique, hiyo nia ya wakuu viongozi.
Mpendwa msikilizaji, tuelewe ya kwamba visa nyingi ambavyo vinazungumziwa ni vya zamani, na shida kubwa ni kwamba watu wanasababu ya kwamba yaliweza kutukia siku moja. Mwanasheria Bisimwa Anta, mwakili kwenye mahakama ya Bukavu na mtaalamu katika mambo ya upambanaji, anakuwa akisema ya kwamba nchi ya DRC inavyo vyombo ambavyo vinaweza kuingilia kati na kupata dawa kwa yote haya. Anathibitisha kuwa ripoti Mapping imebaini visa 617 ama 617 vya ukiukaji wa haki za kibinadamu. Wakongomani wanayo haki ya kuwatambua wote na kuona wahalifu kuhukumiwa. Tumusikilize kama alivyohojiwa na mwandishi wetu Jean Corne Murula toka mjini Bukavu.
Serikali ya Kongo nafikiri kama tuko na bahati kuona kama kwa sasa tuna vitu vingi ama maoutils ama mainstruments nyingi sana. Ya kwanza tuna sheria, tunaweza sema tuko na mkataba yetu ya Kongo. Pembeni ya mkataba tuko na sheria ambayo inaonyesha namna gani mashtaki inaweza kuendeshwa ama code de procédure pénale, wakati kosa inafanyika namna gani mashtaka inaweza endesha. Kuna hiyo wanaita code de procédure civile. Wafanyabiashara vile vile wako na hiyo sheria yao wanaita code de commerce. Naweza sema kwa jumla Kongo tuko na sheria, pembeni ya sheria tuko na vyumba vya kuhukumu ama matribunaux, majuridiction. Ile vyumba vinapatikana, havieneye mjini yote, lakini vyumba vinapatikana. Tuko na watu ama wale wa juge wa hakimu nao wanapatikana ambao wanaweza kuendesha, na tuko na serikali.
Je, ni kipi tunaweza kufanya hapa nyumbani kupitia Justice National kukuu makosa hiyo ambayo iliweza kuendeshwa katika nchi zetu toka miaka kadhaa?
Inafaa viongozi wakuwe na utashi. Hiyo volonté politique ni kusema kama kupiganisha hiyo macrimes ambayo imefanyika inaomba mamoyens. Itatuma viongozi wakati wanafanya budget ya nchi watie mkazo Kukue pesa ambayo nasema hizi pesa zitatusaidia kupiganisha hiyo macrime ambayo imefanyika, hiyo volonté politique. Ya pili, vile vile wale wa juge wanahitaji wafunzwe ama wanahitaji kitu inaitwa renforcement de capacité kuhusu kwa kuangalia namna gani inaweza kuendeshwa.
Siku hizi kunazungumziwa kuhusu ripoti ya Umoja wa Kimataifa ama Nations Unies, kama hiyo ripoti ya mapping. Ni kwa nini siku hizi ndio inakuwa tena ikizungumziwa?
Ni Wakongomani wameilamusha, imekuwa imefanyika, Umoja wa Mataifa imefanya hiyo report, lakini tunaweza sema kama ulimwengu ilikuwa kama vile inasahau. Alors kunapatikana Wakongomani wa shujaa sawa gisi Dr. Mukwege, wameilamusha, wamekumbusha, wameonesha umuhimu wa kuappliquer hiyo report. Hatuwezi sema kama ni mambo mpya, ni ushujaa tu ya Wakongomani, hasa ushujaa wa Dr. Mukwege. Hiyo rapport mapping inaonyesha makosa yametendeka na ni makosa mengi sana, 617 cas violation. Ni sisi Wakongomani tunapaswa kukamata hiyo report na kulazimisha tupate hiyo tribunal penal special. Itasaidia sana kwa leo vyumba vya serikali, hali ya vyumba vya serikali, udhaifu ambayo vyumba vya serikali vinapatikana ndani haiwezi kuwaruhusu kuhukumu hiyo macrime ambayo imetendeka.
Ni kusema kwamba kwako pia ni muda muhimu sana kuweza kulaumu wale ambao waliweza kutenda maovu hiyo, kama vile ameweza kuipendekeza Daktari Denis Mukwege na pia MONUSCO.
Ndiyo, ni muhimu sana, ni muhimu kuwafahamu wenye walifanya hiyo report, wanawafahamu kwa sasa. Sisi report inaeleza hiyo ma violation, lakini vile vile Nations Unies inafahamu wale ambao wamefanya hiyo vitendo na kuwapeleka mbele ya serikali.
Namna gani una comment masemi ya watu ambao wanakuwa wakisema kwamba kuwekwa kwa watu ambao walikuwa katika makundi za kivita katika jeshi ya Kongo yanaweza kuendelesha mizozo na ugaidi katika jamii?
Hatuwezi sema kwa jumla kama wakitenda hivyo itaendelesha mzozo. Kama wale wa ex-rebel wanawaingiza ndani ya arme na wanapata masomo, wanawafunza namna gani wanaweza askari anapasha kutenda, nawaza kama inaweza kuwa njia ya kupiganisha hiyo impunite. Lakini wakati wanawakamata wanawatia ndani ya jeshi bila mafunzo, wataendelea kutenda gisi walikuwa wanatenda wakati walikuwa mwa hiyo mavikundi yabo ya barebel.
Wahanga ama victim wa vitendo hivi vya ugaidi ambao tunakuwa tukizungumzia wanaweza kungojea kitu gani kwa vituo hivi vya sheria nchini na katika kimataifa?
Vituo hivyo vitasaidia wale wahanga peleka kesi zabo mbele ya vyumba hizo vyumba, kwa vyumba vya serikali, itakuwa hivyo vyumba vya justice transitionnelle, itawasaidia kuipeleka. Ya pili, itawasaidia wale wahanga kesi zabo zihukumiwe mbio mbio. Ya tatu, itasaidia wale wahanga kupata dédommagement. Ya ine, itawasaidia kujua uhaki wakati wamekutendea kitu, itakusaidia kujua ni nani alikitenda na kujua kwa nini amekitenda. Wale wahanga watakuwa na kitu inaitwa satisfaction na épanouissement.
Ijapokuwa nia ni kutafuta hukumu itolewe na haki ifanye kazi, mashirika yanayohudumia waanga yasema huenda waanga watahofia kutoa ushuhuda hadharani kwa kuwa walioongoza visa hivyo wengi ni viongozi wa juu katika serikali. Mwanasheria Justin Bairwe ni mratibu wa SOS IGM, anafikiria kuwa DRC ingepata mahakama maalum kwa ajili ya visa hivyo vya kikatili.
Shirika letu linakuwa likisindikiza wahanga wa ukiukwaji wa haki za binadamu ndani ya jimbo letu ambao wameweza kuwa identifié ndani ya hiyo report mapping ya Umoja wa Mataifa, yani Nations Unies, kupitia mwaka wa 1993 hadi mwaka wa 2003, na tunafikiri kwamba msiku za usoni kutaweza kuwekwa kinaganaga hiyo wanaita Tribunal Penal Special, yani korti ambayo itaweza kuhukumu Watu wote ambao wamekuwa impliqué ndani ya hiyo macrime de guerre ama crime contre l'humanité ambazo zimeweza kuendeka ndani ya nchi yetu Kongo.
Unadhani kwamba kwa leo inawezekana kupata shuhuda ambazo zinaweza zikasaidia sheria kufanya kazi yake?
Ni kweli wahanga wengi wanakuwa na woga hata ya kuweza kutémoigner, wengi wanakuwa wakijifichika, kwani tunajua kwamba zaidi zaidi ya watu ambao wameweza kuendesha hivyo vitendo vibaya kwa leo wanapatikana ndani ya serikali, wengine wanakuwa wanabunge, wengine wanakuwa wa ofisa wakuu ndani ya jeshi na pia ndani ya polisi yetu. Ila tunakuwa na imani kwamba kupitia kazi ambayo inakuwa ikifanyika na Dr. Denis Mukwege ambaye ameendelea kuomba kwamba waweze kuweka koti kuu ambayo itaweza kuhukumu hao watu. Tutaweza kufikia wakati ambako shirika la raia linaweza kuendelesha kazi pamoja hata pia na serikali ya Kongo ambayo imechukua hatua ya kusema kwamba itaweza kutumika kinaganaga makusudi hao watu wote waweze kuhukumiwa msiku zinazokuja.
Kama vile mtetezi wa haki za binadamu, pendekezo lako linakuwa ni gani kwa ajili ya kuweza kutatua shida hiyo ama kusurmonter blocage hiyo?
Tunafikiri kwamba ni muda ambako kila mtu anahitajika kutokusahau na kuendelea kukumbusha kuendelesha hivyo vitendo vya ubakaji siku ambazo tunakuwa tukiishi sio hali nzuri, na tunafikiri kwamba msiku za usoni nchi ya Kongo itaweza kuwa rangée kunako hizo nchi ambazo zimeweza kuweka hiyo mamécanismes wanaita ya justice transitionnelle, na wahanga wote wataweza kupata hiyo wanaita à la fois ma réparation individuelle pia ma réparation collective.
Na tujielekeze sasa katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini ambako mizozo na vita ya kila leo hupelekea watu wengi kupoteza maisha yao sababu ya mizozo ya kikabila na vita. Ila upande ya huko mbuga la wanyama la Virunga na kando kando, watu wengi wanaendelea kuuawa sababu ya mali inayokuwa katika mbuga hilo. Huko pia watu wanaomba sheria ifanye kazi yake na wanasubiri siku kwa siku kesi iendeshwe ili wale wa askari, viongozi na watu wenye kujiweza ambao wanakuwa chanzo ya shida pande hiyo wajibu mbele ya serikali kuhusu makosa yao. Tumekutana na waanga walionurusika na vifo katika mauaji pa Masisi, na waomba wasikilize washuhuda hawa wawili, wanakuwa wakionyesha waziwazi kwamba ni vizuri sheria ifanye kazi yake.
Hapa niko mkaaji wa komini ya Masisi ndani ya kata ya Kansai. Tumeishi maafa mingi sana ndani ya mtaa wetu wa Masisi, tia mauaji, makabila zinaoana, hata wenye kumiliki silaha vikundi mbalimbali vingali vinatembea. Sisi tunatia matarajio yetu kungambo ya justice ama sheria. Sheria ifanye kazi kwa kugundua wale watu na wote waweze kuadhibiwa kufuatana na sheria. Mimi nangojea kikiwa mkaaji, mahakama itumike saa jinsi na stahili, yazibu kabisa tena vikali. Sheria ikatumike saa jinsi na stahili, itamaliza mizozo hizo. Wafanya siasa hao wanavize ni mafaida zao. Ne sisi kitumaini yetu ni ndani ya leader communautaire, basi bana jiimplique sana ndani ya mizozo ya wakaaji. Haja yetu ni kusema gouvernement jidétermine kwa kusema ineutraliser ma groupes armés na court yafai kuwe.
Kama mimi mkaaji wa Buabo, ninangojea kusema serikali waadhibu wale watu wote wale walileta ile mauaji, kwa sababu haikutufurahisha sie wote, tulisumbuka, tulirudia kwa wamaskini, watoto wa mingi walikosa masomo kupitia ile mauaji yenye ilikuwa napitika.
Hitaji iko wazi, watu wote wanahitaji sheria itendewe. Tumempokea katika makala haya Bwana James Songa, mtaalamu wa masuala ya kisheria na mauaji ya kikatili. Bwana James, kutokana na uzito wa visa vya mauaji ya kikatili yaliyoendeshwa, aina gani ya sheria ichukuliwe kwa kumaliza vitendo hivyo katika mikoa ya Kivu?
Kwangu mimi naita complementarite, kila yoyote nye naweza kutumika itumike, ikuwe justice nationale, justice régionale, justice transitionnelle, justice internationale itumike, parce que makazi iko mingi, watu waliofanya ile mambo wako wengi, na kwa leo wa wengi wanatumika kuanga za juu, inyewe iko na malimite. Tukikamata justice nationale, kuko watu wenyewe walifanya ile makosa wenyewe, justice ya Kongo haiwezi weza kubakamata. Watu ambao wanafungiwa les jeunes, ba caporal, capitaine, mais bakubwa abafungiwe. Utakia kukuta bale bale ba victime Benye balikuwa na ile magumu ya tangu zamani ndio bangai naendelea mpaka leo, parce que iko système yenye haimaliziki, les groupes armés sont toujours actifs, banaendelea. Alors ya muhimu ni kusema ni complémentarité ile majustice yote, na ile majustice yote inapasha kutumika kwa ile quatre paliers tunaitaka kwa justice transitionnelle, kusema kujua ukweli. Pili ya pili kusema wale wote walifanya makosa wanapasha hukumiwa, ukuwe nani usipokuwa nani, kila mtu anapaswa hukumiwa kwa makosa yake. Kuko ya tatu ile réparation, ule mwenye alipata magumu bamurudishe kwa haki yake. Maformes ziko za mingi, lakini sikuwe muna condamner mais victime anakuta hakupata hata kitu, hata kuwa na confiance kwa justice. Na ya mwisho njo ile ma réforme institutionnelle.
Je, na mashida zote ambazo ziliweza kupitikana ndani ya eneo hii, unadhani ya kuwa kunaweza patikana mapreuve za macrime zimoja zimoja?
Ku matière ya crime de masse haukake hiérarchisation des preuves, ya kusema ku crime de masse mara mingi nafanyiwaka kwenye batu abana accès, mais ya muhimu preuve kubwa, quel que soit miaka yenye ishapitikanika. Kwangu mimi najua kama wale wa victime témoignage yabo ni preuve kubwa sana, juu hatutaenda kurudilia alibaka mbuzi, hautapata preuve leo après 10 ans, mais utaijua à travers les victimes, parce que c'est parmi mes éléments de preuve. Ça veut dire preuve ingaliki, quel que soit le temps yenye itakamata, quel que soit ba victime kama bangaliki bazima, preuve zitakuwa, na kama ba victime ya biko bale banaita ba ayant droit, nabo banaletaka ma preuve.
Nini ndio inaweza kufika ikiwa baacteur wamoja wamoja wanakuwa wakifungia njia kazi ya justice ama kazi ya sheria?
Bon, ile inatokana na politique ya État, ndio tunaita réforme institutionnelle ya État. État ikikamata situation sawa, bile byote habitakuwa, mais kama ikukamata tutakuwa tukushida. Na ndio mimi nakurudilia, tukamate rapport Mapping, wale wote waliofanya kile madégâts, parce que rapport Mapping inakamata mwaka 93 en 2003. Leo ndio biko banaoccuper ma poste important ku politique, abafungiwe, abasambishiwe, abafanyishiwe kitu, alors que mtu mwenye aliiba jana, aliua jana, ule ndio anaenda 20 ans. Unaona déjà inakuwa immixtion politique mu pouvoir. Tukirudia ku historia ya Congo, tulianza intégration wakati ma groupes armés, ma rébellion zote zikakutanika, tukafanya unification, tuliwazia fujo itaisha. Tuliingia ku mixage, tuliingia ku amani. Leo ile yote kuchanga barebelles batumike fasi moja haikuleta amani. Amani ya mzuri itakuwa wale wale wote waliotumia ile kazi wapate hukumu. Unajua leo politiki ya Kongo, ndio mimi narudilia ku MONUSCO. Politiki ya Kongo kwa leo inakuwa mi nafanya groupe armé yangu, mtakia kuninégocier. Sasa mtakia kuninégocier, mimi naingia kwa armée.
Je, wakati ambapo hukumu inatoka ama verdict, ni nini sasa ndio itakuwa réparation ya kuma préjudice zote ambazo ziliweza kufanyika kwa victime?
Réparation iko vaste. Ukienda tu aseme réparation économique pécuniaire, itakuwa na shida sana, parce que kuko majugement mingi, ya beaucoup de montagnes na taiwa yenye batu abiko ya mesure. Mais il y a plusieurs formes ya réparation. Kunaweza kuwa collective, kunaweza kuwa réparation reconnaissance, kulomba huruma, c'est déjà une forme de réparation, kujenga monument. Mais il n'y a pas de justice, hakuna lutte contre l'impunité kisi wanasema mu français, kama hakuna réparation. Unayo ni batu balipata madégâts za mingi, traumatisme iko mingi, ndio maana souvent tunazoa kubafaire accompagner na bapsychologue pour que baba remonter asi revivre tena ile sheria itumike. Politique inapasha saidia, sociologie inapasha saidia, donc nikusema maanthropologie bile biote inakusanyika, contribution ya bale bote yote, ndio sheria itatumika mzuri.
Kwa kifupi, tunaweza kusema kwamba hitaji ni nyingi, kuna lazima ya sheria na iwe sheria ambayo haitapendelea mtu fulani na ambayo itafanya kazi vizuri na mwishowe wahanga warudishwe katika haki yao. Vitendo nyingi vya ukiukaji vilitendewa zaidi ya wamama. Tuliwahi kumswali Bwana Placide Nzilamba anayehusika na utetezi kwenye shirika Sidope ambayo inakuwa ikisema kwa lugha la Kifaransa Cercle International pour la Défense des Droits de l'Homme et d'Environnement. Namna gani mashirika ya haki za kibinadamu hasa yale yanayotetea haki ya mwanamke yanaweza kuchangia ili nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ipate mahakama ya kimataifa?
Kazi ya kwanza mashirika hayo ni kuripoti kesi zote za ukiukaji wa haki za binadamu ambazo zinapitika katika vijiji mbalimbali. Ya pili, wale wahanga wote tunawaweka kwa pamoja Ili kuanza kuambia kuwa wanabudi ya kwenda mahakamani, wasitafute njia ya kujilipizia kisasi kwa kushika nao silaha waende waue watu wengine. Ya tatu ni kuwasindikiza kwenye mahakama, kuwasaidia kuandika vikaratasi vyao vya kuomba haki. Tunawafunza pia wanapolisi na wanajeshi namna ya kuheshimu haki za binadamu na kuwagharamia watu wote sawasawa. Hiyo yote ni mbinu ambazo tunatumia ili ujeuri upunguke. Kikweli ambayo tunapaswa kufanya ili kusindikiza hayo mahakama ni kuwapa ripoti na information zote ambazo watakuwa nazo lazima. Kwa kufikisha ripoti, tutaleta watu ambao walikuwa wahanga na wale ambao wanashutumiwa kufanya uhalifu wapewe ghadhabu.
Kwa maoni yako, mbinu gani ambazo zinaweza kutiwa ili wahanga hao waweze kupata ukingo?
Katika ripoti ambazo zitawekwa nje hakutakuwa majina ya hao wahanga, ili wale ambao wanajua kuwa waliwatendea uhalifu wasiende kuwatafuta. Anasamba akifichwa, sauti yake wanaibadilisha kidogo kiufundi ili wasijue ni sauti ya nani. Kisha kusamba haraka haraka, hawezi kurudia huko katika maeneo ambako kulipitika uhalifu, inabidi awekwe pembeni ambako ana ulinzi wowote, ili asije awe kitovero cha wale ambao walifanya uhalifu.
Psychologiquement, mahakama inapashwa fanya nini kwa hao wahanga wa ujeuri?
Kwa kisaikolojia ni kuwa wakati mtu alifanya ujeuri na yule ambaye alitendewa ujeuri anaona amepewa ghadhabu, inapunguza hasira mwake na inamsaidia tena kuwa na matumaini kuwa kesho itakuwa vizuri kuliko leo. Unajua, kwanza mhanga wakati anaona yule ambaye alimtendea ujeuri amepewa ghadhabu, mhanga amepewa pia msaada wa dharura ili arudi katika maisha ya kawaida, inamsaidia tena arudi katika maisha, aanze atumike naye achangie kwa maendeleo ya kijiji chake. Mahakama hiyo ikafika leo, tunadhani kuwa wataipatia mandeti ya kugusa pia na kesi za nchi jirani ambazo zinaleta vurugu katika kanda la maziwa makuu. Watu wanashikwa na amani itakuwa kati ya watu.
Mpendwa msikilizaji, hadi hapo sina la ziada katika makala haya. Tunafikia mwisho kabisa wa makala yetu MaoniYako awamu yake ya 31. Tumezungumzia leo kuhusu haki na sheria katika mikoa ya Kivu kwa kuboresha amani ya kudumu katika ukanda wa maziwa makuu. Tunakushukuru kwa muda wako na karibu mara nyingine. Kwaheri.